Unapiga simu kutoka wapi?
Umetaka sauti.
Mwambie kidogo.
Napiga simu kutoka Kigoma, wilaya ya Uvinza.
Leo Kigoma tumepata watazamaji.
Kibao.
Karibu ulize swali lako.
Halo.
Karibu ulize swali lako.
Swali langu ni kwamba
Yes.
Mm.
mimi nimeolewa mwaka jana,
Ndiyo.
Mm.
Mm.
lakini nilipoolewa Mwenyezi Mungu akanisaidia nikafika kule nikapata ujauzito.
Mm.
Mm.
Nilipopata ujauzito mume wangu akaniletea mtaalamu, nilikuwa nina changamoto za uzazi.
Mm.
Alivyoniletea mtaalamu yule akawa ni wa kike.
Mm.
Kumbe yule dada ni mpenzi wake, lakini mimi akaniambia ni mtu wa familia.
Aha.
Kwa hiyo mimi nikafika nikajisabilia mambo yote kwa yule dada.
Wo, ukajimaliza.
Akawa ananiambia funua tumbo, sijui nini, tuone. Akaanza kunipa dawa za kienyeji. Lakini nikatumia zile dawa
Wait, huyu mtaalam ni mganga au mkunga?
Mm. Ni mganga.
Ni mganga au mkunga?
Mganga dawa za kienyeji kasa.
I want to be sure.
Wiki doctor, mganga wa kienyeji.
Ehe, tuendelee shoga yangu. Ehe.
Kwa hiyo nikaendelea kutumia dawa zake, kumbe yule anani challenge mimi, ni hawara wa mume wangu, mimi nikawa sijui.
Du.
Mhm.
Kwa hiyo nikaendelea kutumia zile dawa, baadaye mume wangu akaanza ruti. Alikuwa na mashine ya kukeleza.
Mm.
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 Akaniambia, oh, mimi nataka kusafiri, na yule dada akawa amesafiri. Yule dada alikuwa anaenda kwake ni Singida.
Mm.
Akawa anaenda Singida, kumbe ndo kaondoka na mume wangu. Lakini mume wangu akaenda akakaa kama wiki akarudi. Aliporudi, wakati namuandalia maji ya kwenda kuoga, mimi nikaona message zinaingia kwenye simu yake. Nikachukua ile simu, nikasoma message.
Mm.
Kusoma zile message, nakuta yule ambaye mimi nimemsave ni wifi ambaye ndo alikuwa ananitibu mimi. Yeye kamuandika baby.
Ehe.
Jamani.
Nikashangaa. Message za masuala ya mapenzi nini nini, nikazisoma. Alipotoka mume wangu bafuni nikamwambia, huyo ni nani? Mbona message zake zimekuwa ziko hivi? Akaniambia, kwani wewe umeshika simu kwa ajili gani?
Mm.
Nikamwambia nimeshika simu, message zimeingia na kuuliza kama ulifika salama. Wewe usisema ni dada yako. Mbona message zimekuwa ni za mapenzi? Kwa hiyo mimi ulinipeleka mimi nikauawe, unanipeleka kwa hawala unaniambia ni mganga, kumbe ni hawala yako.
Mm.
Basi toka hapo akaondoka akaniacha mimi nyumbani mpaka ikafikia hatua muda wa kujifungua ukafika, yeye hajarudi.
Mm.
Mm.
Na alikuacha akiwa na umri gani ujauzito?
Nikajifungua, nilipojifungua watu wa nyumbani kwao wakaja wakanisaidia pamoja na wa nyumbani kwetu.
Mm.
Ilikuwa ndo zao letu la kwanza.
Mm.
Kwa hiyo nikakaa kwenye 40, wakasema mama mkwe wangu mimi ndo aje anihudumie. Yeye hayupo hapo wala simu hapigi.
Eh.
Mm.
Mama mkwe wangu mimi akaja. Nimekaa naye mpaka 40 ilivyoisha. Nikaonekana sasa nitakaa hivyo mpaka lini? Mwanaume hayupo. Watu wakasema bora uchukue vitu urudi nyumbani.
Napiga simu kutoka Tabora.
Karibu ulize swali lako.
Asante. Mimi nilikuwa nina changamoto.
Ndiyo.
Mm.
Nimeolewa na mwaka wa 11.
Ndiyo.
Mm.
Nimeolewa na mwaka wa 11.
Ndio.
Ndiyo.
Changamoto yangu kubwa nilokuwa nayo, yaani mimi na mume wangu hatuongei kauli moja.
Mm.
Yaani yeye anachofanya ni yeye kama yeye,
Unamaanisha nini? Mhm.
yaani maamuzi yote anaamua yeye,
Okay, endelea sasa, endelea kwa upesi ili tuweze kuelewa unachouliza ili tuweze kukujibu. Muda wetu kidogo umekimbia.
yaani kifupi ni kwamba tumeishi kwa muda mrefu,
Mm.
hamna maendeleo yoyote.
Mhm.
Ilifikia hatua kifupi tuna watoto wawili,
Mm.
ila anajali sana watoto wake.
Ah.
Yaani
Shida iko kwangu, yaani
So
una
anaona mimi kama sio kitu kwenye maisha yake, hataki nifanye chochote, japo nikifanya kitu inatusaidia wote.
Ah, vitu vimebadilika. Mm. Mm.
Yaani,
Hamna umoja tena.
kwa hiyo changamoto kubwa nilokuwa nayo,
aha, ngoja ngoja.
Okay.
Hamni mamoja, hamna umoja.
Pole.
Pole dia, tunakujibu pole.
Dani, tunaomba tumekuelewa.
Pole sana.
Mimi nimemuelewa, lakini mimi nafikiri ni zaidi anachokizungumza. Yaani kuna vitu vingi sana viko.
Huyu inabidi akutafute Dani huyu.
Kwa sababu hiyo anachozungumza ni kitu kidogo sana. Kwa sababu angekuwa ni issue ya kutoelewana angeenda tu straight. Kwa nafikiri ana vitu vingi sana viko ndani yake.
Yaani yuko kama samaki.
Yuko behind the scene.
Yaani ni mlima, ndio maana anashindwa kuzungumza vizuri. Sasa tunamsaidiaje Boki?
Yes.
Huyu akufuate.
Dani unaweza ukamtafuta Dani personally akaweza kukusaidia kwenye hilo.
Samaki kwenye maji.
Dani, naomba waambie wanaweza kukupataje.
Mimi napatikana Instagram Daniel Marandu underscore. Wewe ukini DM mimi nitakupa.
Mtumie SMS ya private.
Mdada.
Ni mada.
Mimi ni mdada mwenye miaka 20, niliolewa nikiwa na miaka 18. Tumeishi vizuri mimi na mume wangu kipindi chote, ila baada ya kujifungua mme akabadilika, akawa ni mtu wa safari mara kwa mara, yani matumizi yenyewe shida. Mwanzo alikuwa ananiachia 5,000, ila kwa sasa anaweza kuniachia 10,000. Anasafiri anaweza kuniachia 10,000. Anasafiri anakaa hata wiki mbili bila kutuma chochote. Mwanangu sasa ana miezi 7, ila hajawahi kumnunulia chochote tangu nijiunge na gharamikia mimi mtaji wangu na laki moja, yani nafika hatua na kula mtaji wake. Nyumbani kwetu maisha ni mazuri, ila siwezi kurudi sababu wazazi wangu wote ni wachungaji. Kipindi nataka kuolewa walikataa kata kata, wakisema mimi bado mdogo na mume wangu hajaokoka, ni Roman, hawezi kunioa. Ilibidi nitoke nyumbani niende kwa mwanaume, ila baada ya kutoroka wazazi walinikataa kata kata mpaka leo, hata nikiwapigia hawapokei simu.
Tatizo.
Mdogo wenu wamenitenga na mwanaume kashanichoka, nifanyeje dadangu? Mimi nipo Dodoma, nyumbani ni Kagera, msaada tafadhali.
Ndio ukitaka kujua Majuto ni mjukuu ndo hayo.
We mpe dozi.
Tuendelee.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Majuto hajai kuwa mtoto.
Miaka 18 mchezo.
Majuto hajakuwa mtoto
Majuto always ni mjukuu. Mimi nafikiri toka mwanzo kupata baraka za wazazi kwenye hiyo ndoa yako, na niseme tu kwamba kuolewa kwa miaka 18 bado ilikuwa muda, ilikuwa bado sana.
mdogo.
Na umeanza kupitia changamoto za ndoa, bado umri ni mdogo sana, miaka 20 bado sana. Kwa kosa ulifanya kwanza kule kutoka kwa wazazi kwamba ukupata ile baraka. Yaani mzazi hata kama, yani usije ukadharau baraka, neno la mzazi kusema bwana mwanangu Mungu akutangulie. Kwa sasa yameshatokea, utafanyeje? Yaani sasa sijajua kama ndio amefunga ndoa ya kanisani.
Na kuna mawili hapo sikuta hata hawajafunga, alienda kuishi tu.
Itakuwa
Ehe, inawezekana kama mjafunga ndoa ni jambo zuri kwa sababu una chance nyingine. Lakini kama umefunga ndoa ni changamoto, na mimi sijui hiyo ndoa imefungwaje kwa sababu wazazi hawakulinani. Kwa dadangu, kwa hiyo pole kwanza kwa hiyo changamoto, lakini ni kitu ambacho kimeshatokea. Tafuta namna ya kupata ushauri kwa watu wengine, kwa sababu muda tulionao siwezi kukushauri kwa kipana kivyo, lakini endelea kutafuta ushauri uweze kujua namna gani, kwa sababu hapo sasa hivi unatakiwa utafute namna ya kuendana na hiyo situation kama umeolewa.
arudi kwa wazazi wake bwana.
Lakini pia aende akaombe radhi kwa wazazi.
Arudi akaanguka
Akafute tu goti
Akaombe
Radhi.
machozi.
kifudifudi.
kwa wazazi,
Na gari gari akilia.
Hata vitabu tunaambiwa radhi za Mungu zipo katika
za wazazi.
Katafute radhi mama.
radhi.